Allah wa malaikatahu, si yeye tu na malaika wake. Malaika ni wangapi? Malaika la ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua wanajeshi wa Mola wako idadi yao isipokuwa mwenyewe Allah. Hakuna mtu atakwambia malaika wako bilioni ngapi, trilioni ngapi. Kila siku wanaingia katika Baitul Maamur 70,000 na hawatoki, wakiingia wanaingia wengine mpaka siku ya Kiyama, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sio Allah tu na malaika wake, na sio malaika tu, walio ardhini na walio mbinguni, sio hao tu, mpaka wadudu, sio wadudu, mpaka samaki baharini wanafanyaje? La yusalluna, yusalluna. Swala kwa Mwenyezi Mungu ina maana yake, swala kwa malaika ina maana yake, sala kwa wanadamu ina maana yake, lakini zote ni khair. Wanamsalia, wanamuombea, wanamuombea msamaha, wanambarikia na kumtakia rehma. Nani? Muallimi nnas, msomeshaji, mwalimu wa watu, anayewafundisha watu. Sasa utakuwaje mwalimu kama wewe mwenyewe hukusoma? Sasa kuna watu miongoni mwetu yuallimun kabla an yataallamu, ja'alu anfusahum shuyukha tashayakhu. Kuna watu wamejipa ualimu, utawaona mitandaoni ndo wamejaa kabisa. Kila siku yeye anajirekodi clip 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 clip, na yarete angekuwa anajirekodi yeye, anaambia tu jamani, tusalini salatul fajri, jamani tuwatiini wazee wetu. Lakini anasemaje? Anatataraq katika masala aqaidiya, aqida, masala mazito ambayo ajaza wa aya ulama, fatwa, yufassiq, yubaddi, yunatti. Yeye ndo bingwa kubadilisha watu. Zamani nilikuwa nikisikia baadhi ya watu wanawataja watu hasa kwa majina, fulani fulani mtu wa bid'a, fulani fulani ni fasik, fulani fulani ni kafir. Sasa hivi hichi kikundi cha watu kilichokuwa kikibadilisha watu na kufasikisha watu na kukufurisha watu, wale wale wenyewe kwa wenyewe wanabadilishana na kufasikiana na kufurishana wale wale. Sasa hivi umegeukana kwamba fulani yeye ndo fasik, ni mtu wa bid'a. Sasa hii dunia hii nani basi atakuwa Muislamu wa kweli? Nani huyo Muislamu wa sawa? Nani huyo mtu wa sunna kweli kweli? Kama nyinyi mlikuwa mkikifurisha watu na kubadilisha watu kwamba wale sio watu wa sunna, watu wa sunna ni nyinyi. Mbona sasa hivi tunasikia nyinyi watu wa sunna, nyinyi kwa nyinyi mnaitana watu wa bid'a? Atakuwa na hivi vitu vinatokea vyote kwa sababu ya kutochunga hurmatul ilm na kutojua maana wa maghza na marma unapoingia katika ilmu, na kuwachungia waliopewa hii ilmu hurmatahum wa fadlahum, kama alivyowafadhilisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad katika aya tulizozisoma na ahadithi mbalimbali. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz katika maneno yake ya hikma akasema, in istata'ta fakun aliman, ukiweza kuwa mwanachuoni, ukiweza kuwa scholar, kuwa mjuzi. Of course hatuwezi kuwa sote wanachuoni, lakini kuna ile adna, kuna kiwango maalum kwamba si mjinga. Suratul Fatiha yote naijua tafsiri yake, nikiswali najua nasema nini. Khatibu akisema ibara zake hata kwa lugha ya Kiarabu kama hakufasiri nasikia, naelewa. Nimetoa toa ujinga. Anasema ukiweza kuwa mwanachuoni, kama hukuweza kuwa mwanachuoni, fa in lam tastati fakun mutaalliman, kama hukuweza kuwa mwanachuoni basi kuwa mwanafunzi, kuwa katika chini, daraja ya chini ya mwanachuoni, alim mutaallim.
Mimi sio mwanachuoni lakini mutaallim, kuwa daraja hiyo. Fa in lam tastati, kama hukuweza kuwa mwanachuoni pia hukuweza kuwa mwanafunzi, fa ahibbahum, wapende, wapende hao, wapende wanachuoni, wapende na talabatul. Fa in lam tastati, pia hukuweza kuwapenda, fala tubghidhum, basi usiwachukie. Umar ibn Abdul Aziz maneno yake ya hikma asema, kun aliman illa famutaalliman wa illa famuhibban wa illa fala tubghidhum. Kama hukuweza kuwa alim, hukuweza kuwa mutaallim, hukuweza kuwapenda, basi usiwachukie. Tunajua kwamba kinyume cha kupenda ni kuchukia, lakini unaweza huwapendi wala huwachukii, usiwachukie. Leo wewe si mwanachuoni wala si mwanafunzi talibul ilm, wala huwapendi na unawachukia. Abu Darda ni sahaba wa Mtume, alikuwa anasema maneno kama haya, alikuwa akisema kun aliman au mutaalliman au muhibban, kuwa mwanachuoni au mwanafunzi au mustami'an. Kun aliman au mutaalliman au mustami'an, anasema kuwa mwanachuoni au kuwa mwanafunzi au kuwa msikilizaji. Wala takun rabi' fatahlik, wala usiwe mtu wa nne fatahlik, utaangamia. Kuwa mwanachuoni, kuwa mwanafunzi au kuwa msikilizaji, usiwe wa nne, utaangamia. Mwingine akaongeza anasema kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun alkhamis fatahlik, kuwa mwanachuoni au mwanafunzi au msikilizaji au mpenzi, lakini usiwe watano, utapotea. Ikhwata al-iman, Sayyiduna Ali alihusia wasia mzuri sana kwa mwanafunzi wake Kumail, akamwambia ya Kumail, alilmu afdalu min almali, ewe Kumail, elimu ni bora hata kuliko mali. Hatusemi kwamba mali sio bora, lakini unapokuja katika comparison ya kukompea ipi inakuja first au ipi umuhimu wake ni mkubwa kuliko nyingine, anasema alilmu afdalu min almali. Hapo sasa elimu inachukua ubora kuliko mali. Akamfafanulia kwa nini anasema maneno hayo, akamwambia lianna alilma yahrusuka wa anta tahrusu almal, kwa sababu elimu inakulinda wewe ukiwa nayo, lakini mali inabidi wewe uilinde. Alilmu yahrusuk wa anta tahrusu almal, wewe unalinda mali lakini elimu inakulinda wewe. Pia elimu ni bora. Kisha akampa na sababu nyingine, walilmu hakim walmalu mahkumun alayhi, elimu ndiye hakimu lakini mali ndiye mhukumiwa. Alilmu hakimun walmalu mahkumun alayhi. Akampa na sababu ya tatu, akamwambia almalu tunqisuhu nafaqa au tanqusuhu nafaqa, mali huwa inapungua kwa kutolewa. Walilmu yazku bilinfaq, lakini elimu huwa inazidi kwa kutolewa. Mali ukiitoa kimacho ya dhahir inapungua, ukiwa na laki ukitoa 50 itabaki 50, lakini elimu ukiwa nayo una gain elimu nyingine inazidi, inazidi. Na ndio maana research zinaonyesha wazi, ukishasoma na ukaanza kusomesha unatambua kidogo kidogo, kila siku unajiona mjinga, kwa sababu unaona mambo ambayo ulikuwa huyajui kabla. Ndio maana anasema la yazalu almar'u yata'allam hatta yakuna jahilan, kila mtu siku yote anasoma tu, afika basi mimi sijui chochote. Fa idha qala almar'u ana alim faqad jahil. Ukitaka kujua mwanachuoni mtu anapata elimu ni siku zote aone kwamba hajui, hajui. Afike pahali Akishajiona anajua, fahamu kwamba hajui kitu. Lakini ukisikia hajui, ndo anajua huyo. Anasemaje? Mtu anasoma siku zote, anasoma siku zote, anasoma siku zote, akiulizwa anasema bado sijajua kitu. Lakini akija akiulizwa vipi, asa hapa nilipofika basi. Anasema ukishamwona anasema mtu mimi ni mwanachuoni nishajua sasa, i'lam annahu qad jahil. Sasa amefika pahala hajui. Sasa na elimu ina miko yake, ina mazingira yake, ina hali zake. Taban elimu ni kitu kikubwa sana. Ndio maana wenye hekima wametuletea mambo mengi yanayotubagulia na kutufafanulia hayo. Elimu tu. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa mtu, wanachuoni wa history wamempa majina mbalimbali. Mmoja anasema Al-Faris, Al-Shair, Al-Dhalim, Al-Madhlum. Katika history amempa majina yote, anasema Al-Faris, yani mtu shujaa, Hajjaj ibn Yusuf. Al-Shair, mshairi, alikuwa hodari katika fasaha. Al-Dhalim, mtu dhalim. Al-Madhlum, pia alikuwa madhlum, yani kuna mambo mengine mazuri alikuwa nayo, lakini watu huwa hawayataji. Alihifadhi Qur'an akiwa na umri mdogo sana, alikuwa mwalimu wa kusomesha Qur'an. Ukisoma historia yake utakuta balaa nyingi zimo, lakini kuna mambo mengine katika mambo mazuri aliyokuwa nayo aliyoyatenda, ndio maana wanasema al-madhlum. Lakini of course ukija ukifanya mambo makubwa, hata zile sifa nzuri na mambo mazuri yote yanafutika. Sio mchezo kumuua Abdullah ibn Zubair, mwana wa Asma binti Abi Bakr, mwana wa Zubair ibn al-Awwam, aliyemuua ni Hajjaj ibn Yusuf. Said ibn Jubair katika fuqaha wa Maka wa Madina, na watu wengine wengi. Khutba yake maarufu inasomwa katika history, inaonyesha namna gani alikuwa mbabe. Anasema mali ara ruusan qad aina'at wa hana qitafuha. Anasema ara ruusan qad aina'at wa hana qitafuha wa ana sahibuha. Anasema naona vichwa vimeshaiva, imefika wakati wa kuvichuma na mimi ndo mchumaji mwenyewe. Aliwahi kusema katika khutba yake refu, lakini passage nini, nukta hii, paragraph hii wanachuoni wameiweka kuonyesha hii khutba yake ilivyokuwa ndani yake na ubabe na uzito na ukali. Anasema ara ruusan qad aina'at, naona vichwa vimeiva, yani vichwa kavifananisha na machungwa au maembe vile, anasema vimeshaiva. Qad hana qitafuha, na wakati wa kuvichuma umefika. Wa ana sahibuha, na mchumaji ndo mimi.